Nimesema kwamba leo lengo letu ni kuzindua club. Mr. Saidi ni afisa, nimeambatana naye, atakuja pia kudadavua masuala mengine, lakini mimi kama mama naomba nielezee kwa context au kwa mtazamo wa sisi au wenyewe wanafunzi ili muweze kufaulu. Haki za binadamu kwa ufupi kabisa tunazaliwa nazo na tutaendelea kuwa nazo mpaka kufa kwetu. Haki hizi tunakuwa nazo ni tofauti na zile za wanyama. Ndio hapo kuna kuwepo na tofauti kati ya binadamu na mnyama. Kimsingi haki za binadamu tunazozijua kwa ufupi tu, tunajua zimeainishwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ukiangalia kutoka ibara 12 imeainisha haki hizo. Haki kwa mfano ya kuishi, haki ya kumiliki, haki ya mtu kutomtweza mtu mwingine, haki ya makazi na vingine. Kwa ufupi, historia ya haki za binadamu haikutokea tu. Kuna kitu kimoja cha msingi kukijua, maana sisi ni Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Ni tume nataka mwijue ni ya kitaifa, tupo kikatiba. Ukiangalia, najua nyinyi ni wasomi tu wazuri, ibara ya 129 ya katiba yetu mpaka ibara 131 ukaisome, imeelezea sawia kuhusu swala la yani tume yetu na haki za binadamu na utawala bora. Na ninaomba na ninamwomba Mungu, makamishna wajao watatokea humu humu. Mna uwezo mkubwa, kuna mambo fulani hapa tutaweka sawa ili muweze kufanyikia. Hayaji kibahati bahati. Miaka ya nyuma mnaosoma historia, kuna watu najua mmechukua HGL, History, Geography na Language. Mnakumbuka kulikuwa na vita Second World War ambayo ilikuwa mwaka 1939 mpaka. Kwa hiyo kipindi hicho kulitokea uzalishaji mkubwa sana, watu walidhalilishwa. Mnakumbuka kipindi hicho, watu wenye mamlaka, wenye nguvu kisiasa, kiuchumi. Sasa kutokana na hayo kuna hii tunaita Universal Declaration of Human Rights, ama ni tamko la ulimwengu la haki za binadamu, likaja likaweka kuainisha kipindi hicho mataifa kama 50 hivi wakawa wameainisha mambo kadhaa kadhaa ambao baadaye yakaja kuwekwa kisheria. Unakuta ndio maana hata Tanzania yapo mambo ambayo nimeyataja kuhusu swala la haki za binadamu. Lakini kumbuke tena, nawakumbusha au nawafahamisha, hii tume yetu ipo pamoja na nchi nyingine. Kazi yake ni kuhakikisha hamna uvunjaji wa haki za binadamu na misingi ya utawala bora inazingatiwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia, Tanzania ina amani kwa sababu tunazingatia haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Tunapozungumza haki za binadamu, sio tu ni haki tu, ila ujue na wajibu wako. Tume ya haki ya binadamu na utawala bora ina majukumu mengi. Moja ya majukumu yetu ni kuelimisha, na katika kuelimisha huku tunafanya Njia tofauti, mojawapo kuna maredioni, televisheni, tunaenda kwa watu huko vijijini, lakini vile vile tunakuja mashuleni, kuna hizi club tunazianzisha ili nyie muwe mabalozi wa baadaye. Lakini niwaambie tu habari nzuri, kuna shule nyingi pamoja na vyuo kadhaa ambavyo tumeanzisha club na matokeo yake tumeona ni mazuri mno, kwani wakati tunafanya tathmini mwezi tu uliopita tulienda Teachers Training College, chuo cha ualimu Morogoro. Performance imekuwa ni nzuri kwa wale watu waliojiunga wanaofuatilia klabu ile. Sasa niwaambieni kitu, sasa umuhimu wake uko vipi? Mwisho wa siku tunachotaka ni jamii ambayo itakuwa na maendeleo.
Kwa majina naitwa Salome Jonifasi Mbena, ni mwanafunzi wa kidato cha sita katika shule ya sekondari Loleza, mchepuo wa HDK.
Mungu anasema usifanye zina, Mungu anasema usifanye ABC, haya yote tunakatazwa.
Mimi kama mmoja wa wanafunzi wenzangu ninashukuru Tume ya Haki za Binadamu kwa kutuletea elimu pamoja na kuzindua klabu inayohusu haki za binadamu.
Sasa bila kufanya hivyo unajikuta kishetani kinakuingia. Kwa hiyo watoto wetu, wanafunzi wetu, tujitahidi sana. Ndugu wangu hapa ndo
Hili litasaidia sisi wanafunzi hasa tukiwa hapa shuleni kutambua haki zetu ni zipi, pia na wajibu wetu ni ipi, tufaini katika masomo, katika nidhamu, katika kila kitu kama sisi wanafunzi.
yaani wanafunzi wanasema au Kiingereza tunasema I was so touched. Ilinigusa sana leo nilipokuwa naongea na mwalimu mkuu. Mko mnakumbuka msingi vizuri sana, muda mko mchache sana.
Kwa majina anaitwa Alois Senga, natokea pale Iyunga Tech Secondary ambayo ni shule ya ufundi na nipo katika mchepuo wa PCM, nipo katika mchepuo wa PCM pale.
Sasa hivi jiangalie, miezi mingapi umebakiza umalize national examination inakuja.
Sasa lengo tumekuja hapa, tumeitwa au tumeshirikishwa katika swala zima la Tume za Haki za Binadamu, kwamba imetushirikisha na sisi tuje tugundue au tuweze kupata mafunzo kadhaa ambayo yapo hapa.
It's very few. Weka malengo sasa hivi, ukimaliza hii A level unataka kwenda wapi? Nataka labda kuwa nataka kuwa dokta, nataka kuwa daktari wa watoto, whatever, vyovyote hivyo.
Sasa moja kwa moja mimi naweza kusema kwamba ninafurahi sana kwa jambo zuri ambalo wametufanyia.
Lakini sambamba kujengeka, usifika hivyo bila kuwa na discipline, bila kuwa na nidhamu ya masomo.
Wametufanyia jambo ambalo linatufanya sisi tupate kuelewa baadhi ya vitu ambavyo pengine tulikuwa hatuvijui.
Ninaomba sana, tunawasihi sana, haya mambo mengine mwache.
Kwa mfano, unakuta tulikuwa tunaweza tukaenda kinyume na utaratibu labda wa haki za binadamu.
Hayo ndio nilikuwa discipline yangu.
Lakini hapa wameweza kufafanua, wakatueleza namna ya kuishi na watu wa aina yote, watu wenye shida mbalimbali kama vile walemavu na watu wengine pia ambao wanakuwa na matatizo mengine, natakiwa tuwasaidie.
Nilifika hapa nilijiambia, na tulikuwa tunaambiwa na mwalimu zetu, na uzuri ilikuwa inanifanya, nilikuwa naogopa nisije maana mnajua baadaye ukifa si utaenda motoni. Kwa hiyo nilikuwa najizuia na mambo fulani.
Basi mimi nashukuru kwa kuanzisha hiyo klabu, ambayo hiyo klabu inatusaidia sisi kupata mwamko fulani au ufunuo fulani ambao utatuongoza kuishi vizuri na watu wengine.
Kwa mfano mambo ya kujengeka na relationship, najiambia uhusiano mpaka niolewe. Akija lakini nawaambia tena, huku uweze kufika kama haya niliyosema mkiyazingatia.
Majina naitwa Deborah Loveman Swai, ni mwanafunzi wa kutoka Loleza Secondary School, kidato cha sita PCB. Tunashukuru sana kwa ajili ya Tume za Haki na za Binadamu na Utawala Bora kwa sababu kwanza zinahusika na kuhusu na jinsi ya haki za binadamu na jinsi ambazo vinaweza vikatimizwa katika jamii zetu.
Tulipokuwa tunaimba wimbo wa taifa, tulipopata dua, dua zisiwe mdomoni hapa tu, ziwe moyoni na hapa. Yaani ukimwomba Mwenyezi Mungu unamwomba, unadumisha kiroho kabisa, makanisa Mungu anakusaidia.
Nasi tunawashukuru sana Tume ya Haki za Binadamu kwa sababu zinatusaidia kuongeza uelewa kwa wanafunzi kuhusu haki za binadamu na jinsi ni zipi haki za binadamu, na pia inatusaidia sana kujua utawala bora na jinsi kazi ya viongozi katika
Sasa niwape mfano wangu mimi mwenyewe. Nilisema Mungu, nataka kwenda Ulaya kusoma. Najua baba hana uwezo, lakini Mungu najua utanisaidia. Sasa Mungu huwezi tu kuomba, unahitaji nani?
kuhakikisha kwamba haki za binadamu zinafuatiliwa katika jamii zetu.
Jitihada. Nilikuwa nawafuata walimu wangu, utakuwa ni wazee wangu.
Tunawashukuru sana kwa sababu wanatusaidia wanafunzi kwa namna moja au nyingine kujua haki za binadamu ni zipi na utawala bora katika Tanzania.
Mpaka saa nyingine sio walimu tu wa shule, nikienda hata mtaani, jirani pale, nilikuwa.